Wapendwa waimbaji kutoka kanisa letu la Kristo huko upande wa Burundi, karibu na tuwapokee. Karibuni, karibuni, naona ni pale.
Jamani, sindikiza makofi na vigelegele.
Yes.
Hey. Hey.
Niombe mama mchungaji apelekwe huku, mama Uzia mpeleke huku. Mashemasi wako wapi? Mama Uzia wapelekwe huku.
Nikiangalia kwenye ratiba dakika zetu ni chache sana.
Ni chache. Basi
Tunampa dakika mbili tu.
dakika mbili nafasi.
Dakika mbili.
Sema kwa lugha yote ambayo unajisikia hapa. Hapa sisi ni kabila zote tunazitumia hapa.
Ila sijaja mwenyewe,
Ndio.
Yes.
nimekuja na waimbaji na wazee wangu.
Ndio.
Yeah.
Maana mimi ni mzee wa kanisa, lakini nina wakubwa wangu.
Yeah.
Amen.
Kwa hiyo nilikuwa napenda, siwezi nikaongea mbele ya baba na wakati baba hayupo.
Amena.
Nilikuwa napenda nimkaribishe baba aje ndo atusemee, kwa sababu mtoto aweza akasema na wakati baba yupo.
Jamani, piga makofi. Baba yuko tayari.
Amen.
Baba yuko tayari.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Amen.
Haleluya.
Amena.
Amen.
Namshangaa Bwana Yesu kila niendapo namkuta.
Namshangaa Bwana Yesu kila niendapo namkuta.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi mimi ni mara ya kwanza kukanyaga katika kanisa hili.
Amen.
Kwa majina mimi naitwa Ndaisaba Ejide, ni mwinjilisti katika kanisa la First Baptist.
Ndio. First Baptist, yes.
First Baptist.
First Baptist iko hapa zone ya 9. Na nimekuja na mzee wa kanisa pale.
Asante sana.
Ndio.
Kama unavyosema muda unatuacha, nimekuja pia na kwaya Amkeni.
Kwaya
Amen.
Kwaya
Amkeni.
Amen.
Amkeni tuna kwaya master, naomba apungie mkono.
Kwaya Master. Hey, piga makofi na vigelegele.
Amen.
Huyu naye ndio mzee wa kanisa, mzee wa kanisa kule naye mzee wetu apungie mkono.
Asante sana.
Basi kwa pamoja wanakwaya wote naomba mpunge mkono kwa jina la Yesu.
Yes, piga makofi na vigelegele.
Amen.
Amena.
Tunashukuru sana kwa mwaliko wenu.
Mpe Yesu makofi jameni.
Asante sana. Asante sana. Asante sana.
Basi niombe tukae. Lakini acha mara moja nigeuke upande wa huku sababu tusiende kuponda muda bure tu ili tuone nini. Niombe upande wa huku.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amena.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amena.
Kwa majina naitwa Babu Chwe Mkandama, nimeokoka nampenda Yesu, lakini nipo hapa kwa niaba ya kundi letu la Wasamaria Wema.
Asante sana, piga makofi kwa ajili ya Wasamaria wema. Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amena.
Ndio, nimeshukuru kupata nafasi ya kuwepo mahali hapa. Leo ni Jumapili na mambo yamekuwa mengi ila tu niseme kifupi, naitwa Mtumishi Kaskile na Mungu atubariki.
Kabisa.
Amen.
Amen. Samahani mtumishi Kaskile, tuulize swali. Ni mtumishi Kaskile kitengo gani kwa upande wa Mungu?
Yes. Ni mchungaji kwenye kanisa la Kojiki. Pia ni msimamizi wa kundi la nyimbo za maombi hapa kambini Nyarugusu.
Kwa lugha nyingine?
Limba.
Hiyo ndo nilitaka. Piga makofi, piga makofi.
17 ndio kanisa hili limeanza. Kuna wamoja ambao niliwaita waje sababu ndio wale ambao tulikuwa tulishirikiana nao wakati kanisa hili lilianzaga. Na wakati lilianza pale chini nyumbani. Ninaamini kuna na wengine washafika nyumbani kwangu wameona kale kajumba ambako tumekajenga kwa ajili ambapo tulianzia. Lakini pamoja na kuendelea, ninaamini maombi yako, maombi yenu, maombi yetu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuandikie watumishi wa Mungu tuone ni nini. Sijue ndugu Isaya niko vizuri. Mtumishi wa Mungu, mwenyekiti wa zone ya kwanza. Ndio tukawaandikia watu waje. Mama mtumishi wa Mungu.
Ndiyo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe tena.
Amen.
Na mimi nashukuru Mungu kupata nafasi ama kibali.
Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji aliponipa barua aliniambia neno moja. Hivi Damas, utakubali kuja kufanya huduma kwenye kanisa la nyasi? Nikamwambia, nikauliza swali, kwani mimi nilizaliwa na bati? Kwani mimi nilizaliwa na malumalu? Hivi jinsi ulivyoanza ndivyo Free Methodist tulianza hapa kambini. Na mpaka sasa hivi kuna kanisa zingine zetu mbili au tatu bado wana udongo kama na huu. Sio wote. Kwa hiyo popote tunaingia, ila tu tuseme jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa una sherehe yako kwamba uogope mazingira, hauwezi ukanialika mimi, umejinyima bure. Niko free kwenda, mradi tu tuongee maneno ya Yesu pale. Bwana Yesu asifiwe. Nikimaanisha hili sisi kufika hapa itatutengeneza siku nyingine tufanye jambo pale wapi? FCPC. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Natamani nimsimamishe kwa sababu mchungaji anawahi, mwalimu wangu wa Meka Ministry na kaka yangu ambaye ni Pro Isaya. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki nimuite kwa kofia ya kikanisa maana siwezi nikamuita hilo jina hapa, lakini ndo mkuu wa fedha taifa Tanzania kwa Free Methodist. Bwana Yesu asifiwe. Kama atatumia hilo jina kwa kutoa hapa ni yeye mwenyewe, sio mimi. Natamani mwalimu wangu wa Meka pamoja na bro waje mbele kwa ajili wamesema wanawahi na wana shughuli zingine. Karibu. Jamani, piga makofi na vigelegele. Ila tu natamani kwa kutoa chukua ile kofia ya taifa ivae. Kwa kutoa avae kofia.
Haleluya.
Hapa niko kikazi hapa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Tanisamee, kumbe nilikuwa sikujitambulisha jina. Kwa majina mimi naitwa Isaya Alonda. Ni mkaaji wa zone ya pili, F ya pili, cluster ya 7, plot ya 8. Pale ndo nyumbani.
Asante sana.
Huyo hapa ni mdogo wangu, ndo wa mwisho mwetu.
Kadi.
Nimefurahi kumuona na mke wake pamoja na mtoto.
Yes.
Tumezaliwa katika familia ya baba mmoja na mama mmoja tukiwa watano, na mimi ndio watatu, yeye watano. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amena.
Kwa hicho alichokisema nitatoa maiki kulingana na kawaida na taratibu za makanisa yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili nisimame hapa kwa hicho cheo, kulitakiwa kuwepo na barua kutoka baraza ya kunisimamisha hapa. Kama nilianza kwa kusema kwamba na urafiki nao pia unafanya kazi.
Yes.
Lakini mimi ndo bwana fedha na mhasibu wa kanisa la Methodiste Tanzania. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa upande mmoja nitabeba hicho cheo na upande mwingine nitabeba urafiki. Lakini nilisema nina ujumbe kwa ajili ya hili kanisa kwa sababu mimi nipo kitengo cha fedha, ninajua mziki uliopo kwenye fedha. Kwa hiyo siwezi kuondoka bila kuachia hii message ya kuwatia nguvu wana hili kanisa. Mna jina refu kidogo, hatutaweza kulitamka tamka maana muda unaenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu mmoja kwa haraka angelifungua Nehemia 4:17. Mungu awapiganie nanyi mpokeapo taarifa za mwaliko kutoka sehemu nyingine, na ninyi muwe kipaumbele sana kwenda kujibu mahali pale.
Yeah.
Ndio silaha nyingine ya pili iliyopo katika kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii mkikumbuka habari ya kina Petro, wameshindwa, wamekosa samaki, Yesu akawaambia twende. Walivyoingia na kurudi wakapata samaki nyingi, wakapungia washirika wengine nini? Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Kwa niaba ya mimi kama rafiki 50,000.
Yes. Piga makofi na vigelegele.
Kwa niaba ya hicho cheo pia, kwa sababu mheshimiwa sija kaninyima ruksa ya kuomba kibali, maana mara zote napita kwake. Sasa anaweza akaja akasema hapa uliomba kama rafiki, sasa kwenye vibali na mimi sitotoa. Kwa niaba ya hicho nacho hicho 50,000 nyingine.
Bwana Yesu asifiwe. Piga makofi na vigelegele. Asante sana, asante sana. 100,000 hiyo.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi sitaongea mengi, nasimama tu kutema kwamba na mimi upande wangu natoa 50,000.
Piga makofi na vigelegele, piga makofi na vigelegele. Jamani, milioni 2 ipo haipo?
Hapa kuna napunguza kwanza, hapa kuna 20, baada ya siku 3 tunamalizia.
20. Ina maana Papa Pastor jeudi anamalizia.
J'ai dit voilà. Asante sana.
Weka pesa yetu hapo. Asante sana. Je, hapa wana manabii, karibu kwa microphone.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ministry yetu ya wana manabii Iko hapa na liko letu, lakini pia ofisi ile ni rafiki sana, walioko pale wengi sana ni marafiki zangu, hata kama hawajanipa aliko, ngoja nichangie 10,000.
10,000. Piga makofi na vigelegele.
Na kwa niaba ya wana wa manabii Nyarugusu Camp, niombe mwenyekiti mwenza aweze kutamka neno. Karibu.
Mama Samia, piga makofi na vigelegele Mama Samia Suluhu Hassan.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amena.
Sawa, kwa niaba ya wana wa manabii kambi Nyarugusu tumetoa shilingi 30,000.
Piga makofi na vigelegele 30,000 cash. Asante sana. Asante sana. Naomba mwakilishi wa kanisa la Moravian, mama simama mara ulipo. Mwakilishi wa kanisa la Moravian, mama kuya. Piga makofi kwa mama yetu tafadhali sana. Mama umesikia, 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 tunataka tununue hichi chombo hichi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Bwana asifiwe tena.
Amena.
Kwa niaba ya kanisa ya Moravian tunatoa 40,000.
Piga makofi na vigelegele kwa 40,000 yetu hapo. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo Biblia tena hiyo ndio imesema na ishara nyingi zitafanya nini? Zitafuatana na tusisahau uende na taarifa kwamba MC Damas amesema weka Wagalatia 6:9-10 akilini, utaona baraka za Mungu kwako. Ukiwa na nafasi ya kuwatendea watu wote wema, mchungaji au niseme tu mchungaji au ambaye amekuja na msafara wa wageni wa kwaya Amkeni, aje mbele kwanza tuongee naye. Piga makofi na vigelegele. Mzee hapa amesema kwamba panapohitajika swala la kutema mate na sisi tutatema. Imana ishimwe. Ningejua ningeendelea, lakini hapo ndo najua.
Amen.
Okay.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Bwana asifiwe tena.
Amena.
Haleluya.
Amena.
Basi bila kukawia, mimi kwa kweli nimeshukuru Mungu.
Yeah.
Hapa nilikuwa namtumia message mchungaji wangu. Jana mlivyotuma ujumbe ulifika kwa mtu ambaye ni mgonjwa, hakupata hata bahati nzuri ya kufikisha.
Yes.
Jana saa 3 ndo tukapata barua. Wakasema mnajua waimbaji ni wanajeshi.
Yes.
Hapa hakuna kulala wala kuamka. Na mwinjilisti Ejide hawa kesho tunaenda nao.
Twende.
Twende.
Piga makofi na vigelegele.
Amen. Basi nilipofika hapa wakasema tumekuja kujua nini?
Sasa
Sisi tunajua ni waimbaji. Na hapa sasa bila hii hawa wenzangu ni shida. Na yani bila hii ni shida. Ndio pale tumeshazungusha karatasi kasema tuna nini?
Ni shida kabisa.
Tunafanyeje? Ile ile Yesu aliyosema. Wakaniambia hapa hapa tunatafuta 20,000, sema tu hatuja nayo tunaichangia hapa hapa fasta fasta tupate 20. Nikasema kama msindikizaji nitaongeza 10,000 ziwe 30,000, lakini kwa leo hatujaja nayo, lakini itabidi leo letu tu.
Piga makofi na vigelegele. Asante sana.
Mungu awabariki sana na mheshimiwa mchungaji yeyote ambaye yuko hapa. Kuna neno alisema kwa kutema mate, waliozoea kutema mate kwa ile bahari kubwa. Naomba kasome pale katika kitabu cha Yeremia mstari wa kwanza, utafika pale mstari wa 10 utaona namna watu wanavyoitwa. Kwa hiyo naomba ukasome pale ndio usije ukafanya kazi kwa kutojiamini.
Wendo baba. Maanisha tena, sema baba baba. Wendo baba. One more time, say, sema baba baba. Bwana, acha nikutukuze, ustahili heshima.
Niombe protocol ya kwamba kama kuna yule anamaliza angeenda tena jikoni tena.
Umenitendea mema Bwana, acha nikutukuze, upewe sifa na heshima.
Jikoni wanawaomba tena kule, kama vile mama Wima na Patricia,
Uinuliwe tena,
karibuni karibuni.
uinuliwe tena, shuka kidogo, uinuliwe.
Yes, wanawaomba tena kule vile. Dada Mwajuma,